Sura ya 5 mstari 39.
Mwayachunguza maandiko
Mwayachunguza maandiko
kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, kwamba kwa kupitia maandiko mnadhani ya kwamba kwa kupitia scriptures mtapata uzima wa milele. Kwa kupitia scriptures. Uzima wa milele hauji kupitia scriptures. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Nyinyi mnadhani ya kwamba mnachunguza kwa kuchunguza scriptures na kupitia scriptures basi mtapata uzima wa milele. Bali anasema hamji. Rudia tena, anza.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Hayo ndiyo yanayonishuhudia. Ninyi mnadhani ya kwamba kwa kuchunguza, yani kwamba kwa kupitia maandiko mtaupata uzima wa milele. Lakini hayo maandiko yananishuhudia mimi, yani yananizungumza mimi, kwa sababu mimi ndimi uzima wa milele. Come on. You need God. Scripture ikuguide, ikudirect alipo Mungu. Ayayaya. Maandiko yanatuelekeza kwamba Mungu yuko wapi. Ndio maana nikasema maandiko lengo lake ni kutuwezesha kumjua Mungu. Kwa kadiri ambavyo unatafakari, unatenga muda, unatafakari maandiko, unatafakari maandiko, unatafakari maandiko, ndivyo ambavyo unazidi kumjua Mungu. Lakini sio maandiko yenye kuleta uzima wa Mungu, hapana. Uzima wa Mungu unatoka kwa Mungu mwenyewe. Come on. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio wale waliozaliwa sio kwa damu, sio kwa mapenzi ya mwili, sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Roho. Waliompokea, sio waliopokea, waliompokea nani? Mungu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa akiwa ndani ya Kristo. Come on, akiwa ndani ya Kristo. Maanake kuchunguza maandiko mpaka leo unajua wapo wanaendelea kuchunguza maandiko, kwamba unauchunguza uzima yani. Sasa Yesu akamwambia nyinyi, okay, mmekuwa mkichunguza maandiko kwa ajili ya uzima. Sasa mimi hapa, hayo maandiko yananizungumza mimi hapa. Mimi ndio uzima mwenyewe. Kumbuka alimwambia Martha na Mariam, aliposema kwamba tunajua okay atafufuka siku ya aba, no, mimi ndimi huo ufufuo na nini na uzima. Anasema okay, mnachunguza hayo maandiko lakini hayo yananishuhudia mimi. Hayo maandiko yote they speak about me. Mimi ndimi huo uzima. Maanake njooni kwangu, maana hamtaki kuja kwangu niwape huo uzima. Come on. Maandiko hayatoi uzima bali Mungu ndiye ambaye anatoa uzima. Maandiko yanakuelekeza, yanakuongoza, yanakusaidia kwa ajili ya wewe kumpata nani? Mungu. Ukimpata Mungu umeupata nini? Uzima. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni nini? Sasa